Ni kweli, ahadi zako kwetu ni kweli, hata zikikawia
Nakubaliana na neno lako Bwana, Nakubaliana na neno lako Bwana, Nakubaliana na neno lako Bwana, Na nitasimama kwa neno lako.
Oh, tutasimama. Tukubaliana. Nitasimama.
Hey! Nakubaliana na neno lako Bwana, Na nitasimama kwa neno lako Bwana.
Nitasimama. Nisizame Yesu uniokoe, sitazama Yesu umeniokoa, sitazama umeniokoa, sitazama umeniokoa, sitazama.
Sitazama Yesu Uniokoe.
Umeniokoa Yesu.
Sitazama Yesu Uniokoe.
Sitazama Yesu. Sitazama.
Uniokoe.
Yes, Lord. Mwambie Bwana ni asante kwa ajili ya dhuhuri ya leo. Ametuleta kwa kusudi lake. Ametuleta maana anatamani tusizame. Nasi tumepatikana mahali hapa. Bwana, tunakubaliana na neno lako. Bwana, tunakubaliana na ahadi zako. In the name of Jesus, Lord, we bless your name, oh God. Bwana, tunakubaliana na neno lako. Tunasema ndiyo kwa neno lako Bwana, maana neno lako ni kweli, neno lako ni upanga ukatao kuwili, e Bwana. Nasi tunatamani neno lako litimize kusudi lako. In the name of Jesus, Lord, we give you praise. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Celebrate the Lord. Celebrate the King of Kings. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hakika ninaye Yesu sitazama. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Nani ako tayari kumpa Yesu sadaka ya sifa? Hallelujah. Tuko tayari. Hebu karibisha jirani mwako, mwambie kwamba welcome, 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 welcome. Karibu, mkaribishe tu. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Kwa walioketi ningesihi tusimame. Hallelujah. Fanya namna hii.
Hallelujah.
Fanya namna hii.
Hallelujah.
Fanya namna hii. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Unajua kuna wakati Waganda walikuwa wakiimba hapa na wimbo hiyo pia iko na translation kwa Kijaluo inasema omako jachien gibite rundo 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 nyono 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 gitiende oklo. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hai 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 hai. Twende hivi. Twende hivi. Mabega kidogo. Twende. Oklo, Jehovah Oklo. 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 Oklo Jehovah.
Okilo, Jehovah Okilo.
Hey!
Okilo Jehova okilo.
Oklo gi mwandu.
Okilo Jehova okilo.
Oklo Jehova.
Okilo Jehova okilo.
Oklo Jehova.
Okilo Jehova okilo.
Oklo kawuono.
Okilo Jehova okilo.
Oklo gi sunga.
Okilo Jehova okilo.
Oklo gi pesa.
Okilo Jehova okilo.
Oklo kawuono.
Okilo Jehova okilo.
Oklo Jehova.
Okilo Jehova.
Haya, twende hivi. One, two. Oklo Jehova.
Okilo Jehova okilo.
Oklo gi pesa.
Okilo Jehova okilo.
Oklo gi nanga.
Okilo Jehova okilo.
Oklo kawuono.
Okilo Jehova okilo.
Oklo gi pesa.
Okilo Jehova okilo.
Hey!
Okilo Jehova okilo.
Sikia ha!
Omako jachien gi bade
orundo rundo rundo. Onyono.
Nyono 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 gi tiende.
Omako ng'awa.
Omako jachien gi bade orundo rundo rundo.
Onyono.
Onyono nyono nyono gi tiende oklo.
Omako ng'awa.
Omako jachien gi bade orundo rundo rundo.
Onyono.
Onyono nyono nyono gi tiende oklo.
Oklo Jehova.
Okilo Jehova okilo. Okilo Jehova okilo.
Oklo kawuono.
Okilo Jehova okilo.
Oklo Jehova.
Okilo Jehova okilo.
Haya, mikono chini. Hey. Ah. Sikia. Ni wala nona gwengo dinamo ni wala nono. Ni wala nona gwengo dinamo ni wala nono. Ni wala nona gwengo dinamo ni wala nono. Ni wala nono tale.
Ni wala nono taya.
Ni wala nono.
Ni wala nono taya.
Ni wala nono.
Ni wala nono taya.
Ni wala nona gwengo dinamo ni wala nono.
Taya.
Ne ok ang'eyo ni kong'o en richo ne ok ang'eyo.
Taya.
Ne ok ang'eyo ni kuo en richo ne ok ang'eyo.
Taya.
Ne ok ang'eyo ni akweda en richo ne ok ang'eyo.
Taya.
Ni wara nono.
Ni wala nono
Ni wara nono. Ni wara nono. Ni wara nono. Ni wara nono. Ni wara nono.
Ni wara nono.
Eh, baba ni wara nono.
Ni wara nono taya.
Eh, ni wara nono.
Ni wara nono.
Osana ni wara nono.
Ni wara nono taya.
Ni wara nono gweng'o dinamo ni wara nono.
Taya.
Ni wara nono gweng'o dinamo ni wara nono.
Taya.
Ni wara nono gweng'o dinamo ni wara nono. Ni wara nono tale.
Ni wara nono taya.
Ni wara nono. Osana ni wara nono.
Ni wara nono taya.
Osana ni wara nono.
Ni wara nono taya.
Aya, inua mikono juu namna. Hey. Kuna wimbo nasema Otiyo talinga linga Yesu tiyo talinga linga. Otiyo talinga linga Yesu tiyo talinga linga.
Otiyo talinga linga Yesu tiyo talinga linga. Otiyo talinga linga Yesu tiyo talinga linga.
Otiyo talinga linga Yesu tiyo talinga linga. Otiyo talinga linga Yesu tiyo talinga linga.
Otiyo talinga linga Yesu tiyo talinga linga. Otiyo talinga linga Yesu tiyo talinga linga.
Yando wacho ni lweny masano biro tiyo talinga linga. Okelo wasika duto Yesu tiyo talinga linga.
Otiyo talinga linga Yesu tiyo talinga linga.
Yando wacho ni.
Lweny ma samo biro tiyo taling' aling'a. Ochango nyaka tuoche duto, Yesu tiyo taling' aling'a.
Otiyo talinga linga, Yesu tiyo talinga linga. Otiyo talinga linga, Yesu tiyo talinga linga.
E yando wacho ni lweny ma samo biro tiyo taling' aling'a. Okwedo wasika duto, Yesu tiyo taling' aling'a.
Otiyo talinga linga, Yesu tiyo talinga linga. Otiyo talinga linga, Yesu tiyo talinga linga.
Haya haya, njoo hapa, njoo hapa karibu, kuja, njoo, njoo, njoo. Twende hivi, one, two, three. Kila mtu, hey. Shangwe vigelegele kwa Yesu. Haya, inua, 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 inua.
Yesu.
Haya, sikia. Kazi ya Bwana afanya kwa moyo eh. Kazi ya Bwana afanya kwa moyo eh. Bila kusukuma wala kubembelezwa jameni eh. Bila kusukuma wala kubembelezwa jameni, kazi eh.
Kazi ya Bwana fanya kwa moyo.
Twende. Kazi eh.
Kazi ya Bwana
Afanya kwa moyo bila kusukuma wala kubembelezwa jameni eh. Bila kusukuma
wala kubembelezwa jamani.
Kazi ya Bwana dada fanya kwa moyo eh. Kazi ya Bwana ndugu fanya kwa moyo eh. Bila kusukuma wala kubembelezwa jameni eh. Bila kusukuma wala kubembelezwa jameni, kazi eh.
Kazi ya Bwana fanya kwa moyo.
Kazi eh.
Kazi ya Bwana fanya kwa moyo.
Bila
Bila kusukuma na kubembelezwa jamani.
Eh.
Bila kusukuma na kubembelezwa jamani.
Eh, my Lord is good oh.
Hey, my Lord is good.
Yeah, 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 yeah. My Lord is good oh.
Hey, my Lord is good.
Eh, le, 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 le. Mungu yu mwema.
Hey, Mungu yu mwema.
Eh, my Lord is good oh.
Hey, my Lord is good.
Yeah, yeah, yeah. My Lord is good oh.
Hey, my Lord is good.
Eh, my Lord is good oh.
My Lord is good.
Everything na double double eh. Everything na double double eh. Fanya namna hii, namna hii, twende. Everything na double double eh.
Double, double.
Promotions double double eh.
Double,
Your blessings double double eh.
double,
Oh, your ministry double double eh.
double,
Oh, my partner go double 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 double. Double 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 double. Double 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 double. Shangwe vigelegele kwa Yesu. Ah. Eh. A one, a two, a three, a four. One.
Ah, hallelujah. Let us raise our voice and shout to Jesus. Let us shout to Jesus. Ah, shout to Jesus. Shout to our Father and our Lord. Make a joyful noise. Amen.
Amen.
Can you give your neighbor a high five
Pea high five jirani yako.
and tell him or her, the way I saw you in the morning, it is not the way you are looking this afternoon.
Na umwambie jinsi nimekuona Sivyo nakuona adhuhuri Mungu amekufanyia kazi.
The Lord has worked on you. Hallelujah.
Hallelujah.
Pea watu wawili watatu high five,
Pea high five
ukaweze kuwasalimia wajulie hali.
Them and know.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen. Wale unaweza kumbatia wakumbatie kidogo.
The ones that are huggable, you can hug them with the love of Christ.
Kwa upendo wa Bwana. Amen. We may take our seats
Tunaweza chukua viti vyetu
as we appreciate our praise and worship team.
Tunapowashangilia Kikundi chetu cha sifa
for the amazing work they are doing.
kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya.
Clap for them, clap for them better.
Wapigie makofi vyema.
So they are doing a good job and they are also looking good.
Wanafanya kazi nzuri na pia wanapendeza.
You know, you can do a good job and not looking good.
Unajua unaweza fanya kazi nzuri na kupendezi.
But they have both.
But lakini wako na zote.
So the Lord bless you.
Mungu awabariki.
We have come.
Tumekuja.
We have come again.
Tumerudi tena.
Tell your neighbor we've come.
Ambia jirani yako tumerudi tena.
Amen. So at this time,
Wakati huu,
in the morning, our bishop was not around,
asubuhi ya leo askofu wetu hakuwa karibu, lakini sasa ako nyumbani.
but now she's in the house. So if you saw us misbehave,
Kwa hivyo kama uliona tukifanya vituko vituko,
it's because the leader was not, but we never misbehaved. So we didn't misbehave.
lakini hatukufanya.
Hallelujah. So I want us to rise up on our feet so that we welcome our bishop,
Amen. Ningependa tusimame kwa miguu yetu ili tumkaribishe askofu wetu ambaye anatupeleka kwa kipindi hicho kingine.
who is going to take us to the next session. So I want us to put our hands together well as we welcome our bishop and our spiritual authority
Nataka tuweke mikono yetu pamoja tukimkaribisha askofu wetu na kiongozi wetu anapokuja katika madhabahu.
as she comes on the altar. Let's put our hands together better than that.
Tuweke mikono yetu pamoja vizuri,
As we wait for the microphone, put the hands better than that.
tukingoja kipaza sauti, mpigie makofi yako vizuri.
Welcome, Bishop.
Karibu sana askofu.
Hallelujah. Blessed be jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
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 Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ninamshukuru Bwana wakati huu.
I thank God for this time.
And I have a request.
Na niko na ombi.
If they misbehave,
Ikiwa walikuwa walifanya makosa,
please report it to me.
tafadhali muniambie yale makosa walifanya.
Wamejitetea nikakuwa na question mark. They behaved well. Wow, are you sure?
Hawakufanya makosa.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana ni mwema na ni mwaminifu,
The Lord is good and is faithful,
na uaminifu wake ni wa milele.
and his faithful lasts forever.
Ninamshukuru sana kwa siku ingine tena.
I thank God for another day.
Sikusikia mnenaji wa kwanza,
I didn't hear the first minister,
lakini wa pili alisema hivi,
but the second one said this.
Yesu alikuwa anasema ya kwamba yale maneno ninawaambia ni yale nimesikia kutoka kwa Baba.
Jesus said that whatever I am telling you is what I have heard from the Father.
Kwa hivyo alikuwa anasikia kwa Baba,
Therefore, he was hearing it from the Father, obeying and telling his disciples.
anatii, anawaambia wanafunzi wake. Na haya maneno ndiyo alituachia hata pia na sisi.
And these are the words that he left for us.
Kwa hivyo tunamshukuru sana kwa maana tumeendelea kufundishwa
Therefore, we thank him so much because we have continued to learn and the Lord has spoken to us.
na Mungu amesema nasi. Tunaweza kuchukua viti vyetu.
We can have our seats.
Mimi niliwaambia tutaweza kuongea kama tumesimama kwa masaa mengi.
I told you that with me, I have no problem.
Kwangu
I can still talk while you are still standing.
I have faith. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Kwa hivyo Bwana ni mwema na ni mwaminifu.
So the Lord is good and is faithful.
Katika hii kipindi sasa tuko, ninataka kuwakaribisha watumishi wa Mungu ambaye wamekuja, labda hawakuja jana la hawakuja juzi,
In this time, I want to bring the servants of God who have come. Maybe they didn't come the other day nor yesterday.
wamekuja mara ya kwanza.
They have come for the first time today.
Ningependa tu tusimame wachungaji,
I would like the pastors to stand.
wale wamekuja mara ya kwanza,
Those who have come for the first time.
kwa maana tumeendelea tukikaribisha wachungaji kutoka siku ya kwanza,
Because we have continued to welcome the pastors from the first day, and we thank God
na tunamshukuru Mungu kwa maana wamekuwa wakikuja,
because they have been coming.
and we thank God for that.
Na tunamshukuru Mungu kwa hiyo.
Tusimame tu wachungaji,
Let's stand, pastors, to stand
mkuje hapa tu mkaweze kutusalimia.
so that you may come here and greet us.
Wachungaji wamefurahi sana, ninaona ni kama ndio hawa.
Pastors from Githurai, I can see they are the ones.
Githurai atatuambia ametoka wapi.
And there is one who doesn't come from Githurai. She will tell us where she comes from. I've been saying that these are the gatekeepers.
Na nikawaambia sikuanza kabla
I didn't begin before
hawajakuja katika jengo hili.
Before they had come to this building. I informed them that I have come to this building
Tuwe na maombi na wao
so that we pray together
ili nikaweze kupenya katika area hii, kwa maana najua hawa ndio waleta milango.
So that I may have a breakthrough in this area.
Wanakalisha jiji.
They are the gatekeepers of the city, na wao ni muhimu sana kwangu.
And they are very important Maana nilisema ya kwamba ukitaka kutembea mbali,
Because I said that if you want to go far,
tembea peke yako.
Walk alone.
Tembea na wengine.
Walk together with others.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usiwe peke yako.
You should not go alone.
Hata wakati siko huko,
Even when I'm not there,
bado tunawasiliana.
We still communicate.
Namshukuru Mungu.
And I thank God.
Ningetaka tu muje mtusalimie.
I would like you to come and greet us.
Niwaambie ya kwamba I honor you, servants of the Lord.
I'm telling you that ninawaheshimu sana watumishi wa Mungu
And I honor what you carry.
Na ninaheshimu kile mnabeba.
I know you carry an anointing
Najua mnabeba upako
we cannot ignore.
Kwamba hatuwezi kuidharau. Welcome.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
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 Mungu kwa sababu ya siku ya leo.
My name is Cecilia.
Jina langu ni Cecilia.
I minister with Gracious Rivers of Life
Na hudumu katika kanisa hilo ambalo nimetaja Hapa Githurai.
here in Githurai. I desire to be here since the meeting began,
Nilitamani kuwa hapa tangu mkutano ulipoanza, Lakini sikukuwepo.
but I was not around. But I thank God for this day.
Lakini nashukuru Mungu kwa siku hii.
We have a fellowship with Pastor Ken
Tuko na ushirika pamoja na mchungaji Ken katika maeneo haya
in this area that is called Mwiki Pastors Fellowship.
Ambayo inaitwa ushirika wa wachungaji wa Mwiki.
And I'm the treasurer in that fellowship.
Na mimi ndio mweka hazina katika hiyo ushirika.
We also have another fellowship also in entire sub-county of Githurai,
Tuko pia na ushirika mwingine katika sub-county ya Githurai
where we are also still with him
Na pia tuko pamoja naye
in Githurai sub-county.
Hapa Githurai sub-county.
And we thank God.
Na tunashukuru Mungu.
I'm the prayer coordinator in that fellowship. In that fellowship.
Mimi ndimi kiongozi wa maombi katika fellowship hiyo.
And in that fellowship, I'm also with our secretary
Na pia katika fellowship hiyo niko na mwandishi wangu
in Mwiki Pastors Fellowship.
Katika Mwiki Pastors Fellowship Ambaye atatuambia majina yake.
She's going to mention her name. She's our secretary.
Yeye ndiye mwandishi wetu.
We also have another fellowship that we are with Bishop Gladys,
Na pia tuna ushirika mwingine ambayo tuko nayo na Askofu Gladys, Hata kama yuko mbali.
even when she is far. It's called Blessed Ministers Fellowship.
Inajiita Blessed Ministers Fellowship.
And we love you.
Tunakupenda Na tulikuwa tumekumisi sana.
We had missed you. You are a great treasure to us, even in your absence.
Wewe tunakuheshimu sana, Hata kama hauko pamoja nasi.
And Ken Is representing you well.
Na Ken anakuwakilisha vizuri.
He is not misbehaving. So God bless you.
Mungu awabariki na Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Thank you so much, Reverend. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nifanye hivi kwa mkono.
Nisalimie kwa mkono. Greet me.
Amen. I am Pastor Susan.
Naitwa Mchungaji Susan.
Nahudumu na Prayer and Worship Ministry.
I fellowship with Prayer and Ministry.
Iko hapa nyuma.
Just behind us.
Just behind this church. Hapo mbele.
And I love this church.
Napenda kanisa hili.
Nimefurahia kujua Bishop.
I'm happy to know Bishop.
Pastor Ken is singing about you everywhere.
Pastor Ken anakuimba kila pahali.
My bishop, my bishop, and I love to see you.
Askofu wangu, askofu wangu, napenda kukuona.
I fellowship with Pastor Ken.
Nashiriki na mchungaji Ken.
Apart from being secretary of the ward, he's one of my greatest friends in the world.
Licha ya kuwa mimi ni mwandishi, yeye ni rafiki yangu sana.
A humble man of God.
Ni mnyenyekevu, mtumishi wa Mungu, mwombezi.
Prayerful. And he divides the word of God right well.
Na pia huwa anashiriki neno la Mungu jinsi ipaswavyo.
We have been doing well with him.
Tumekuwa tukifanya kazi naye.
Na I was here on Tuesday lakini sikukaa.
Nilikuwa hapa Tuesday lakini I didn't take long.
Tulikuwa tumetoka fellowship, wale wachungaji wakatuambia tuwaonyeshe hapa.
We had came from fellowship and the pastors requested us to show them this place.
So we came with them, we showed them and then we left.
Hivyo tulikuja tukawaonyesha mahali hapa na tukaondoka.
I had a meeting ongoing, but I love you.
Nilikuwa natamani niwe pamoja nanyi lakini nawapenda.
Na tutashiriki pamoja na nyinyi hizo zimebaki.
And we shall continue to fellowship together the remaining days.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tupigie Yesu makofi mazuri.
Let us appreciate the Lord.
Yes, majina yangu ni Pastor Miriam.
My name is Pastor Miriam. I'm saved.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
I'm saved. I love Jesus Christ.
Bishop ni rafiki yangu.
Askofu ni rafiki wangu for many years, many years.
Miaka mingi, mingi, mingi sana. Amen. Wakati alipokuwa akifanya ushirika kule Great Commission Church,
When she was doing fellowship there at Great Commission, We've been together with her.
tumekuwa pamoja naye. Na hata wakati alipokuja hapa, alipotoka ng'ambo na akafika,
And even when she came from the United States and arrived,
akawa ametualika kama kunao ushirika tunashiriki pamoja na yeye ya Glorious Pastors Fellowship.
She invited us here as Glorious Pastors Fellowship.
Kwa hivyo Sunday tukawa hapa.
On Sunday we were here.
Na tukawa na wakati mzuri sana.
And we had a nice time together.
Na wa kuombea hii conference.
And also for praying for this conference.
Na siku ya leo ikawa lazima ningefika.
And today I had to be here.
Hata kama mambo imekuwa imeshikana mingi mingi,
Even though I've been so busy,
lazima tungetafuta nafasi ya kuingia mahali hapa.
I had to get time to come in this place.
Sababu wakati wote nakuja hapa mimi nabarikiwa.
Because every time I come in this place, I'm blessed.
Hata wakati ule mwingine alipokuwa na conference hapa nilikuwa hapa.
Even the other time when she had a conference here, I came.
Na nikabarikiwa.
And I was blessed.
Hapa ndipo tu naona tunaweza tap anointing ya ku
This is the only place I see we can tunaweza chukua mafuta ya kwenda ng'ambo for going up.
kwenda Amen. Na tunabarikiwa.
And we are blessed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Good afternoon. Good afternoon.
Habari ya dhuhuri.
Amen. Majina yangu mimi naitwa Pastor Mary Theuri.
Hallelujah. My name is Pastor Mary Githuri.
I am a friend of this church.
I'm a friend, mimi ni rafiki wa kanisa hili.
Kenny the wife and kina Reverend Wairimu, they are good friend of mine.
Jane na Reverend Wairimu ni marafiki wangu.
And even Jane behind here. And even Pastor Jane behind me.
Na pia mchungaji Jane hapa pamoja nami.
I serve at the Deliverance Church.
Nashiriki na Deliverance Church
somewhere at Kenyatta Road.
Mahali pale Kenyatta Road.
Fika Kenyatta Road on your way to
Tukienda elekea Gatondo.
That is there, that is where our church is.
Hapo ndipo kanisa letu lipo.
I am the senior pastor at the Deliverance Church, Oasis of Faith.
Mimi nimesimamia kanisa la Deliverance
Oasis of Faith.
Oasis of Faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana, praise the Lord.
I love you so much. Last time when I was here,
Nawapenda sana. Mara nyingine nilipokuwa hapa, tuliahidiana ya kuwa tutaendelea mbele Na katika nguvu.
we promised each other that we keep on going and in a powerful way. The battles and the challenges may be so much, but the grace of God is sufficient.
Vita zinaweza kuwa nyingi, Lakini neema imetutosha.
The Bible says that He has enough grace for us
Biblia inasema kuna neema tosha kwa ajili yetu Ambayo inaweza kutupeleka hadi mwisho.
that is able to carry us to the end. Kwa hivyo Tukase mwendo.
Kwa hivyo let us continue.
Soon Jesus is coming back.
Yesu anarudi.
God bless you and do you good.
Mungu awabariki na watende mema.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naitwa Jane, nimeokoka.
My name is Jane.
Yesu ni Bwana.
I'm saved. Jesus Christ is my Savior.
Niko nyumbani.
I'm at home.
Bishop is my mom.
Askofu ni mama yangu.
God bless you.
Mungu awabariki. Praise the Lord. Praise the Lord.
Namshukuru Mungu sana kwa wapendwa hawa wachungaji,
I thank the Lord so much for these pastors,
kwa maana hivi mnaniona nikitembea na wachungaji.
because as you see me, it is working with pastors.
Reverend Cecilia ni mshiriki, tumetoka mbali.
Reverend Cecilia, we've come so far.
Mahali 50, tukiona 50 tunaweza imba wimbo wa sifa siku yote. 50.
As we see 50, we can
50 bob iko kwa mfuko yangu na ni yangu.
as we see 50, tukiona shilingi 50 ikiwa mfukoni mwangu,
Na hakuna mtu ataniitisha, ni yangu.
and it is mine.
Lazima nimwambie niko na 50 bob.
I have to tell that person that I have 50 bob.
Kwa maana tulikuwa hatuonagi 50 bob.
Kwa maana we didn't see 50 shillings.
Na tulikuwa wahubiri wale haungetutoa kwa
And we were great ministers and you could not change us.
Tukienda missions watu walifikiria sisi ndio tunachomaka Nairobi yote.
When we went for mission school, people could think that you are the one who speak in Nairobi.
Kwa maana Mungu anafanya mambo makuu tukiwa huko nje.
Because God does great things when you are outside there.
Na hata hapa anafanya tu, lakini
Even here he does it, but we are not satisfied.
hatujashiba. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Now we can start and say,
Na sasa tunaweza simama na tuseme,
look at what the Lord has done.
angalia kila ambacho Mungu amefanya.
And now we can start and declare the faithfulness of the Lord.
Na sasa tunaweza simama na kutangaza uaminifu wa Mungu.
Ametembea polepole pamoja nasi.
He has walked with us slow by slowly with us.
Na mimi huwa naambia watu, wewe una haraka kubarikiwa.
And I usually tell people, You are in a hurry to be blessed.
Sidhani kama ni yule Mungu tulimfuata na Pastor.
I don't think it is the Lord that we followed, me and Pastor Cecilia.
Huyo anakuja taratibu.
Him, he comes slow by slowly.
Na akija, akikufikisha hii level, ikiwa bado na yeye hata kurudisha chini.
And when he comes, taking you to this level, know that he won't take you back down.
Atakupeleka hiyo ingine.
He'll take you to the next level.
Ukae hapo akupeleke hiyo ingine.
You stay there, he takes you to another level, to another level.
Akupeleke ingine. Sasa ikiwa wewe hauna uvumilivu
Now, if you are not patient
na haujajua ni nani amekuita
and you don't know and the person who have called you and you've not believed in him,
na haujamwamini huyo, you're going to mark time forever.
utaendelea kukaa mahali pale pamoja kila wakati.
Hashiki kama una njaa ama hauna njaa.
He doesn't care if you are hungry or not.
Anataka utiifu, ngoja kwa subira, kujua ni Mungu.
He just wants obedience, waiting for him patiently, knowing that he is God.
Kama kuna milima, kama kuna mabonde,
If there is mountains, if there is valleys, and God is coming and he helps you.
na Mungu anakuja na anakusaidia. Just look at us. Pastor Cecilia,
Tuangalie tu. Pastor Cecilia, njoo hapa.
I think we are the most beautiful ladies here now.
Nafikiri sisi ni sisi warembo zaidi mahali hapa.
I think we are the most beautiful ladies.
Nafikiri hapa ni sisi warembo zaidi kwa wanawake ambao wako mahali hapa.
I think we are the most beautiful.
Nafikiri ni sisi warembo zaidi kushinda kila mwanamke hapa.
Nani ako na kapicha yetu ya zamani?
Who has our old picture?
Afadhali tungeweka sijui. Tungewaonyesha. Tungewaonyesha. Bwana ametenda mambo mengi mazuri.
God
Tunaweza simama tuseme huyu ndiye Mungu.
God has done so much for us and we can stand and say that indeed.